Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia kwa majira haya. Ukiota hii ndoto, jua kabisa unapewa taarifa kwamba umeingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Hata kama mpo kwenye prosesi za uchumba, jua kabisa Mungu anakuonyesha ndoa ambayo unaiendea au mahusiano ambayo unayaendea, jua kabisa sio sahihi. Ndoa yenyewe ni pale ambapo ukaota ndoto huyo mwenzi wako uliye naye ukaona anakuvalisha pete. Anakuvalisha pete, lakini pete inapwaya kwenye kidole chako. Yaani pete inashindwa kuenea kwenye kidole chako pale ambapo unaona huyo mwenzi wako anakuvalisha pete, yani amekuchukua mahali, unaona amefika muda wa kukuvalisha pete. Kila akikuvalisha pete, kila ukivaa hiyo pete unaona inapwaya, unaona inagoma kwenye vidole vyake. My friend, jua kabisa unapewa taarifa kwamba hiyo ndoa ambayo unaiendea kutakuwa kuna roho ya mafarakano, kutakuwa kuna roho ambayo hiyo ndoa yenu haitadumu, au kutatokea mavita makali sana ndani ya hiyo ndoa ambayo unaiendea. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kabisa huyo mtu ambaye anaenda kukuoa au huyo mtu ambaye unaenda kumuoa kwamba sio sahihi. Ukiota hiyo ndoto, wewe ni mwanaume unaota unamvalisha mwanamke pete, ukaona kwamba pete inashindwa kuenea kwenye vidole vyake, jua kabisa wewe mwanamke wako sio sahihi. Wewe mwanamke ukiota ndoto mwanaume amekuletea pete anakuvalisha na ukaona pete inagoma kwenye vidole vyako, jua kabisa wewe mwanaume sio sahihi. Kwa hizi ndoto zinahusu wale walengwa wanaoenda kuoa, wanaoenda kuolewa. Kwa Mungu jua kabisa anasema na wewe kupitia hizo ndoto. Usidharau ndoto. Utakapoota ndoto ya namna hii au ndoto za namna hii, utakapodharau, jua unaidharau kesho yako, unaidharau hatima yako. Watu wengi walipoingia kwenye hiyo ndoto ikatokea migogoro, ikafika tu wengine wakauana, wengine wakaachana kwa aibu, wakaachana vibaya sana. Kwa sababu gani? Mungu aliwapa taarifa kutokana na hizo ndoto ambazo aliota. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada zaidi kupitia madhabahu yetu itukufu, namba za WhatsApp ziko hapo kwenye skrini yako, unaweza kutufuata WhatsApp. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.